Watangulizi wetu ni wetu. Huyo Nay wa Mitego ni wetu sana.
Mandonga kauli yake anasema yeye anapiga wazee. Sasa siwezi nikamshabikia yeye wakati mimi nipo kwenye umri wa uzee. Mimi nalala na Mbelwa.
Naye ni mpiganaji mzuri tu, tunamtegemea atuinue ndani ya Ruangwa hii.
Ukisikia mitego ni mtu anayeweza kumtega mtu. Mapweza yatategwa hapa na yataliwa hapa.
Huyu jamaa kama atakuja atalala chuma tu, raundi ya 4 aishi, analala chini. Hivyo ndio, na ndio kweli ambao niliokuwa nao.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Dodoma bado tuko hapa tukihakikisha hamasa zinaendelea kufanyika, lakini tukipita pia kuwatazama namna ambavyo mabondia kutokea Ruangwa wanaendelea kujipanga. Huu mtaa ambao tulipo kwa nyuma tu ndiko ambapo uwanja wa Majaliwa Stadium unapatikana, uwanja ambao siku ya Idi Pili pale jasho linaenda kuruka, damu zinaenda kuruka, ni katika kuhakikisha kila mtu anakivuna kile ambacho amekipanda. Hapa nipo na Juma maarufu kama Nay, si ndio?
Yes.
Aha, Nay ni moja kati ya mabondia ambao anatokea hapa na tutaenda kuzungumza naye atuambie ni kwa namna gani ambavyo yeye amejipanga kuelekea siku ya PMBet Ngome Kitaa. Nay, mambo vipi?
Fresh, issue vipi?
Salama kabisa. Umejiandaaje na mapambano?
Mimi nimejiandaa vizuri vya kutosha. Mimi nasubiri tu hiyo siku ifike niingie kwenye ringi nimlaze mtu. Hivyo tu.
Takriban zimebakia kama wiki moja hivi kufika siku ya pambano. Hii wiki unaimalizaje?
Hiyo wiki nimeandaa jinsi gani ya kuimaliza, ila najua kwamba ninachokifanya nakifahamu kwamba niko serious na kitu ambacho nimekifanya kwa siku zote ambazo zimepita, na kufikia tarehe ya leo hadi siku ambazo zimebakia nahisi niko vizuri na nitazimaliza vizuri. Yes.
Nyinyi kama mabondia ambao mnatokea hapa Ruangwa, tulikutana na Hilary kabla, lakini kuna bondia mwingine Boyke ambaye naye pia anatokea maeneo ya huku. Baada sasa ya kufahamu kama nyinyi ndio mnaenda kuwakilisha Ruangwa, mlikutana kufanya mazoezi pamoja au kila mtu anadili na kocha wake?
Na kila mtu anadili na kocha wake, kwa sababu huwezi kudili na kocha mmoja na wapiganaji wawili, kwa hiyo niko hivyo. Kifupi mimi nafanya mazoezi magumu sana.
Mazoezi magumu kama yapi?
Yes. Ya mazoezi ya viungo, padi nini na vitu vingine kwa niaba ya huo mchezo niumalize kwa wakati kabla raundi 4 hazijafika, nimlaze mtu chini.
Unavyomsikia zile story ambazo anazozungumzia Mapweza, wewe mwenyewe binafsi hii inakuweka katika hali gani?
Inaniweka kwenye wakati mgumu kwa sababu unaenda kukutana na bondia ambaye amecheza michezo mingi na wapiganaji wengi wanamjua na wanamfahamu. Ila mimi nitaangalia jinsi gani naenda kukutana naye, au lolote ambacho itatokea itajulikana baada ya kuingia kwenye ringi. Yaani najihakikishia kwamba raundi ya 3 au raundi ya 4 mtu analala.
Mabondia wengi wanamuogopa Mapweza.
Na hilo nalifahamu na nalijua kwa sababu taarifa zake nyingi ninazo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Imekutia hofu?
Wasiwasi ni kitu cha kawaida, ila mimi kama bondia naangalia jinsi gani nilivyojipanga na vyovyote vile ambavyo nitaenda kukutana navyo itakuwa vile ambavyo nitavyofanya.
Naye ni mpiganaji mzuri tu, tunamtegemea atuinue ndani ya Ruangwa hii
Mnamtegemea naye aende kuwainua ndani ya Ruangwa Unampa asilimia ngapi za yeye kuondoka na ushindi hiyo siku?
sana. 100% ataweza, ni mpiganaji mzuri tu, tunamwamini kiasi kikubwa.
Mbona unazungumza kama ushai kumuona kwenye ulingo?
Huyu hajaonekana, lakini namwamini kicho anachokifanya, mazoezi yake bado ya kutosha.
Kinachokufanya umwamini naye ni nini?
Mazoezi ya kutosha. Na anaweza.
Basi sawa, shukran. Nay anaaminiwa kwenye kijiwe chake. Nilikuwa sijajua bwana, kumbe unaitwa Nay wa Mitego.
Yes, hilo ndio jina langu maarufu Nay.
Kwa nini Nay wa Mitego? Mimi nikajua Nay yani kama labda Nehemia, kumbe Nay wa Mitego.
No, yeah. Mimi naitwa Nay wa Mitego, ni jina maarufu ambalo anajulikana Ruangwa mzima pamoja na vijiji vyake.
Nay wa Mitego amepewa bondia mkubwa sana kutokea Nachingwea.
Sisi hatumuogopi mtu. Kazi ipo uwanjani.
Kazi ipo uwanjani.
Naam. 1-0 mchezo tumeua.
1-0. Yeye amesema sawa bwana. 1-0 ndio ambayo anaizungumza wakazi wa kutokea hapa Dodoma. Lakini kikubwa endelea hapa wanaamini ya kwamba ushindi unaenda kupatikana na Juma siku hiyo anaenda kuondoka na ushindi wa knockout. Hiyo ndio pekee inayozungumzwa. Knockout, knockout, knockout kutoka kwa Juma aka Nay wa Mitego. Lakini Sisi tutakuwa pale Majaliwa Stadium kushuhudia hiyo siku ya Idi Pili, ni kipi ambacho Juma ataweza kujipanga nacho, ni kipi ambacho Juma ataweza kukivuna. Je, atapangiwa kweli mapweza? Basi tutashuhudia hiyo siku pia. Usisahau kupitia PMTV Tanzania ndio mipambano hii itaenda kuonekana live kabisa kwenye quality ya 4K, na sisi tutakuwa pale mapema kabisa kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Na kitu kimoja nikukumbushe, website ya www.pmbet.co.tz ndio website ambayo itakufanya wewe leo hii uibuke kinara wa kushinda magari kama Nissan X-Trail, Toyota Harrier pamoja na pesa taslim.
PMBet Ngumi Kitaa Episode 4, lazima ulale. Pambano hili litaruka live kutoka Majaliwa Stadium Ruangwa na litaonyeshwa live kupitia channel ya YouTube ya PMTV Tanzania. Fanya kufollow, subscribe, share na comment YouTube channel ya PMTV Tanzania.